Kitabu kile cha Zaburi ya 18 nitasoma mistari 10 ya kwanza, halafu baada ya hapo nitakwenda kitabu cha Samueli wa pili mlango wa 22, bado nitasoma mistari mingi mingi kwa sababu imegundulika kwamba hatuna muda wa kutosha wa kusoma maandiko nyumbani. Lakini ninakushauri tenga muda kwa ajili ya kusoma neno la Mungu, kwa sababu ninaamini kila mmoja ana nidhamu kwenye aina fulani ya jambo lake. Kuna mwingine huwa ana saa moja kwenye mtandao kila siku. Kuna mwingine anakuwa na masaa mawili kwenye mtandao kila siku, na wala sikulaumu. Lakini nitakulaumu kama una saa nzima kwenye mtandao halafu kwa Mungu huna hata dakika 5 ya kusoma neno la Mungu. Kitabu kile cha Samueli wa kwanza, samani, kitabu kile cha Zaburi mlango wa 18 mstari nitaanza wa kwanza. Wewe Bwana nguvu zangu na kupenda sana. Bwana ni jabali langu na boma langu na mwokozi wangu, Mungu wangu, mwamba wangu ninayemkimbilia, ngao yangu na pembe ya wokovu wangu na ngome yangu. Nitamwita Bwana astahilie kusifiwa, hivyo nitaokoka na adui zangu. Kamba za mauti zilinizunguka, mafuriko ya uovu yakanitia hofu. Kamba za kuzimu zilinizunguka, mitego ya mauti ikanikabili. Katika shida yangu nalimwita Bwana na kumlalamikia Mungu wangu. Akaisikia sauti yangu hemani mwake, kilio changu kikaingia masikioni mwake. Ndipo nchi ikatikisika na kutetemeka, misingi ya milima ikapasuka, ikasukasuka, ikatikisika, kwa sababu alikuwa na ghadhabu. Kukapanda moshi kutoka puani mwake, moto ukatoka kinywani mwake ukala, makaa yakawashwa nao. Aliziinamisha mbingu akashuka, kukawa na giza kuu chini ya miguu yake. Akapanda juu ya kerubi akaruka, naam aliruka upesi juu ya mabawa ya upepo. Alifanya giza kuwa mahali pake pa kujificha, kuwa hema yake ya kumzunguka, giza la maji na mawingu makuu mbinguni. Niishie hapo. Tuangalie Samueli wa pili mlango wa 22. Nitasoma mistari hivyo michache ya mwanzoni. Basi Daudi akamwambia Bwana maneno ya wimbo huu siku ile Bwana alipomwokoa mikononi mwa adui zake zote na mkononi mwa Sauli. Akasema, Bwana ndiye jabali langu na ngome yangu na mwokozi wangu, naam wangu, Mungu wa mwamba wangu, nitamwamini yeye, ngao yangu na pembe ya wokovu wangu, mnara wangu na makimbilio yangu, mwokozi wangu, waniokoa na jeuri. Nitamwita Bwana astahilie kusifiwa, hivyo nitaokoka na adui zangu. Maana mawimbi ya mauti yalinizunguka, mafuriko ya uovu yakanitia hofu. Kamba za kuzimu zilinizunguka, mitego ya mauti ikanikabili. Katika shida yangu nalimwita Bwana, naam nikamlalamikia Mungu wangu, naye akaisikia sauti yangu hekaluni mwake. Kilio changu kikaingia masikioni mwake. Ndipo nchi ilipotikisika na kutetemeka, misingi ya mbinguni ikasuka suka na kutikisika, kwa sababu alikuwa na ghadhabu. Kukapanda moshi kutoka puani mwake, moto ukatoka kinywani mwake ukala, makaa yakawashwa nao. Niishie hapo. Bwana sifiwe. Watumishi wa Mungu, asubuhi ya leo niseme tu tuko mwisho wa mwezi wa 8 na tunauendea mwezi wa 9. Mara nyingi tunapokuwa tunaumaliza mwezi na kuendea mwezi mwingine, Mungu huwa anapenda kututangulia kwa kutupa mwanga. Kuna kitu gani na hali gani ambayo Mungu wetu ataifanya? Kama ambavyo nimeeleza, tunauanza mwezi wa 9 kwa harusi, harusi, harusi. Lakini pia tarehe 9, tarehe 7, samahani sio 9. Pia tarehe 7 tutakuwa na tangazo la kwetu la kijana wetu anatangazisha uchumba. Tuna kijana wetu anaitwa Kevin Matu, nafikiri tunamfahamu. Hayawi hayawi. Kwa hiyo tangazo la uchumba litakuwa likitangaziwa pale Dar es Salaam. Halafu tarehe 14 tutakuwa naye hapa. Mwezi wa 9 ni mwezi wa mambo mema. Zile S September, SS zile zitakuwa na mambo mazuri. Na sio mazuri kwa wale tunaowatangazia tu, hata kwako. Mwezi wa 9 Mungu anaanza kufanya kitu fulani kwako. Mwezi wa 9 tunakwenda kumuona Mungu anafanya mageuzi makubwa ya maeneo ambayo Isaya mstari wa 61 anasema waliofungwa lazima wafunguliwe. Waliokuwa mateka lazima waweze kuwekwa huru. Halafu wale waliovaa nguo za magunia kuvishwa taji ya maua. Wale waliokuwa na kilio ndani yao kunatoka wimbo wa sifa. Na kuomba usikate tamaa hata kama kuna mazingira unayokabiliana nayo sio mazuri. Nizungumze na ninyi ambao mnakabiliana na vita nyakati za usiku. Baadhi yenu kuna watu ambao mnakabiliana na ndoto za kukatisha tamaa. Na wengine sio ndoto, wengine ni maneno ya kukatisha tamaa. Ndani ya moyo wa Mungu wako hakuna hata ajenda ya kukatisha tamaa. Ni shetani muongo 100%. Yeye Mungu wetu anasema, ninayajua mawazo ninayowawazia ninyi, asema Bwana. Kama Bwana anakuwazia mawazo mazuri, nini tena utaogopa nini? Wazo la Mungu linaweza likayamaliza mawazo yote maovu yaliyo kinyume na wewe. Bwana sifiwe. Asubuhi ya leo tumesoma Zaburi ya 18 na kitabu cha waraka wa Samueli wa pili mlango wa 22. Zaburi na Samueli hizi zote ni kitu kimoja, ni wimbo wa Daudi baada ya Mungu kumshindia adui zake, sio wote, zote, pamoja na Sauli aliyekuwa na muinda. Fikiria ulikuwa ni wimbo wa namna gani? Mtu ambaye zaidi ya robo, inawezekana zaidi ya nusu ya maisha yake amepitia vita, amepitia mitikisiko, amepitia aina mbalimbali ya hali zilizomkabili. Sasa anamuona Mungu amemshindia vita zake Zote pamoja na hali aliyokuwa anakabiliana na Sauli. Huwa tunafikia mahali pengine tunachoka, hasa unapokuwa na adui anayekufuatilia muda mrefu, lakini unashindwa kufahamu yule ni mwanadamu, na sifa za mwanadamu yeyote alizaliwa, na aliyezaliwa, hakuna mwanadamu aliyezaliwa ambaye hawezi kuondoka. Kwa hiyo kuna wakati mwingine Mungu anaweza kumleta adui yako mkatembea naye miaka 10 mizima, isikukatishe tamaa miaka 10. Kuna wakati mwingine adui mliye naye anaweza mkatembea naye mpaka miaka hata 20. Kila mwezi ana ajenda na wewe. Kila mwezi ana mkakati na wewe. Kila mwezi ana ajenda na uzao wako. Kila mwezi ana ajenda na afya yako. Kila mwezi ana ajenda na uchumi wako. Lakini kuna habari njema, mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake sio nyingi, ni pamoja na wewe, ni pamoja na wao. Lakini pia hizo siku ambazo anazo zimejaa nini? Shida na taabu. Asubuhi ya leo Bwana anataka aongee na wewe juu ya adui zako. Bwana anataka aongee na wewe juu ya vita vyako. Tuna mwezi wa 9 ambao tunaanza kwa vita na tutamaliza kwa vita. Tutaenda Oktoba, Novemba na hatimaye tutaumaliza mwaka 2025. Ninazungumza hivi kwa sababu vita ni vikali, lakini tunashinda hakika. Daudi ameimba katika, tunaweza tukaona kuna hizi zaburi ni wimbo wa Samueli wa pili mlango wa 22 na kitabu cha Zaburi ya 18. Utaona ina tofauti kidogo. Nafikiri Samueli ina mistari 51. Halafu Zaburi ina mistari 50. Utakuta kuna maeneo machache yana tofauti kidogo kidogo, lakini hapa isikupatie shida. Zaburi ya 22 inaimbwa live mtu akiwa kwenye tukio. Zaburi ya 18 ni zaburi zimewekwa kama zaburi baada ya miaka mingi kupita. Sasa umekuwa ni wimbo, hauimbwi na Daudi tu, unaimbwa na kila mteule anayesafiri kwenda mbinguni. Kwa hiyo yote hayo yasikupatie shida. Daudi alikuwa na maisha kama ulivyonayo wewe. Kuna maisha ya mwanzo ndani ya ukoo na familia yako. Kila mmoja wetu anayajua maisha aliyoyaishi kwenye uzao wako, kati ya wazao wa wewe kwa baba na mama. Unajua ni nini au hali gani ambazo umepitia. Daudi alianza tangu akiwa katika familia. Adui walianzia nyumbani. Mara nyingi maandiko yanasema adui wa mtu ni wale wa nyumbani, wako nyumbani mwako. Halafu misemo iliyozoeleka mtaani inasema kikulacho kinguoni mwako. Na bado hiki neno kikulacho nao adui bado linabaki kama kweli, hata kama utalipuuza. Atakaye kuumiza ni yule wa karibu na wewe. Aliyetengeneza majeraha kwenye moyo wako ni yule wa karibu na wewe. Ndio maana mtu mmoja au siku hizi wenye hekima wanasema jitahidi kupima maneno ya kuongea. Jizuie unapoongea, pima maneno mengine yaweke akiba. Hata Waswahili tena wanasema usimwage mchele kwenye kuku wangapi? Wengi.
Kiuhalisia wewe ni chimbuko la kujiadhibu au la kujiumiza. Kwenye moyo kumewekwa mahali pa kuhifadhi vitu vya siri vya wewe na Mungu wako. Ukisoma habari ya mtu anayeitwa Mariamu, ni mama bora ambaye inatakiwa tunaweza tukajifunza kwake. Tunaweza tukajifunza kwake kwa sababu alikuwa ni mtu wa kuweka mambo moyoni. Alipoambiwa utazaa mwana utamuita jina lake Yesu, mitaa ile haikujua kama Yesu ana ujauzito yule. Fikiria, Mariamu ni mjamzito na ameambiwa utakachokizaa ataitwa kitakatifu, mwana wa Mungu aliye hai. Na Yusufu mmeo ambaye alikuwa nimemchumbia, naye anaambiwa kwamba utamwita Yesu, maana huyu ndiye atakayewaokoa wanadamu na dhambi zao. Lakini tuiangalie familia hii jinsi ilivyoweka siri. Ungelikuwa ni wewe ingekuwaje? Utajiumiza kwa kutokuweka siri baadhi ya mambo. Hata kama una ratiba ya biashara yako, kuna eneo weka siri. Hata kama una shughuli kwenye kazi yako, kuna maeneo mengine ni wewe na Mungu. Maadui wengine tunawatengeneza wenyewe. Fikiria Mariamu angelianza sasa, tumbo limeshakuwa kubwa. Kama binti zetu wa leo sasa hivi huwa wakisha ndio ukisasa. Kuna siku ya send off picha imetoka. Ya kitchen party sio vibaya. Na siku Bwana amemtembelea tumbo limeshafutuka hivi, nakuta nalo hivyo. Mwingine mpaka anatelemsha mpaka kitumbo kifanyaje? Kionekane. Hajui unavyofanya vile unatangaza nini. Mama zetu, kwa sisi ambao tumezaliwa tukiwa na mama wazee, mimi mama yangu amenizaa akiwa mzee, yani mtu mwenye umri mkubwa. Kwanza tulikuwa tunajua kama ni mjamzito, na uta tu manguo yanazidi kuongezeka. Ukimwona unaona mate anatembea nje. Lakini kwetu leo tunatembea na vikopo tu. Samahani kwa kuzungumza hivyo, lakini kuna vitu vingine tufundane. Tufundane humu humu, kwa sababu siku hizi hata luwungo siku hizi halupo. Luwungo kwa Kihehe ni maana ni maarufu, wanasema yani kuna mtoto anapokuwa amekua wanamweka chini. Maana sio kweli, sio Wahehe tu, kila kabila. Kijana na wakati fulani anakalishwa na binti anakalishwa. Leo tunatakiwa dunia hii wakati mwingine mpaka kanisani tukalishane. Kwa mfano mimi nimekuta kuna kitu ambacho huwa kinaniumiza sana. Zamani tulipokuwa tunatembea kama huku ndio barabara, mtoto angelikaa huku. Si ndio jamani? Mtoto angelikaa huku. Yaani mimi nakaa barabarani, mtoto anakaa huku. Lakini leo mtoto hakai huku, anakaa huku. Na huku mama anafanyaje? Kama upo, acha tabia hiyo. Sisemi kwamba ni vitu vingine ni tuelezane tu. Kwa hiyo kuna vitu vingine tunatakiwa tuelezane. Sasa tumeona hivi, kuweka jambo moyoni ni kitu cha kimungu. Kuna vitu vingine zungumza. Ukimtazama hata Yusufu katika Biblia, kuna vita vingine alijitakia mwenyewe. Mambo ya siri, Bwana amekutokea na ndoto, anakuonyesha mwezi, nyota, jua, vyote vinakuinamia. Wewe unazungumza kiurahisi tu mahali yani waziwazi tu. Kwa nini asimfuate Yakobo baba yake? Baba, kuna ndoto zinanisumbua.
Ndoto ya kwanza nimeiota hivi, ndoto ya pili nimeiota hivi. Ukisoma vizuri vita na mgogoro wa Yusufu na kaka zake unatokana na ndoto anazizungumza wakati wanaota moto. Kwa hiyo kuweka jambo moyoni ni jambo la muhimu. Kwa hiyo wakati mwingine shida zimekuwa shida. Wakati mwingine binti mtu tu kasema neno, umesharusha huko, hebu yaweke chini. Kijana hivyo hivyo. Watumishi wa Mungu, turudi kwenye eneo la mtumishi wa Mungu huyu ambaye tumemsoma Daudi. Daudi ambaye tumesoma vita vyake vilianzia tangu nyumbani mwake. Vilianza vita kwa Daudi, mmoja wa wale wanaozungumza maneno yanayomhusu Daudi. Daudi angelikuwa ni mtu anayehifadhi majeraha, angeliweza kuwa mfalme, kwa sababu alikuwa na majeraha makubwa ya utotoni. Kwa sababu Daudi kwenye familia ya Yese, Yese alikuwa ana mashaka hata na Daudi kama ni mtoto wake. Na ukitazama mazingira yanaonyesha jinsi shuku mbaya. Kwanza ni mtoto wa uzeeni, halafu anamtazama namuona Daudi kidogo kama ni mtoto tofauti na wengine. Kwa hiyo ilimuingizia katika hali ya shida. Yese akiwa ni mtu mwadilifu hakutaka kuyaweka wazi mambo haya, lakini aliazimia kwamba Yese aliazimia Daudi asife kwa kumuua, nitatengeneza mazingira ambayo Bwana mwenyewe atamaliza. Mazingira ya Daudi ya mwanzo. Daudi katika umri ule, kuna kaka zake wangeliweza kwenda kuchunga mifugo mahali kwenye wanyama wakali, lakini tunamwona Daudi anapewa kazi ya kuchunga kwenye wanyama wakali. Daudi anarudi akijisifu, Bwana amenisababisha nimemuua simba. Anashangaa mapokeo ya Yese hayapokei vizuri. Daudi anauliza, kwa nini Yese anipokei vizuri? Baadaye anasema sio simba, tuna dubu. Samueli amefika kwenye nyumba ya Yese. Wameleta watoto wote, wa kwanza, wa pili, mpaka baadaye Samueli anamuuliza Yese, huna watoto hapa? Mbona mtoto mwingine? Hebu nikuulize wewe mwenye watoto nyinyi ambao wazee kama sisi, mtoto wa mwisho unaweza ukamsahau? Eti mtoto wa mwisho nani? Unaweza ukamsahau? Huwezi. Mzee Fweni, unaweza ukamsahau mtoto wa kwanza, wa mwisho yule? Mmemsikia tena bibi yangu, kwa sababu hawezi. Lakini leo Yese kamsahau. Nataka nizungumze na wewe juu ya mapito yako, lakini mapito yako yana mwisho. Utatoboa tu, utafika ng'ambo ya pili, mahali ambapo Bwana amekukusudia. Na baadhi yetu tunakwenda kutoboa mwezi wa 9. Kuna baadhi yetu mwezi wa Oktoba. Daudi mwenye vita tangu kuzaliwa. Asubuhi ya leo nizungumze na wewe mwenye vita tangu kuzaliwa. Kuna baadhi ambao wana vita tangu kuzaliwa. Kuzaliwa kwake, hata ukimuuliza mama, huyu mtoto huyu, huyu mtoto huyu, huyu mtoto, yani vita vinamwandama. Lakini nina habari njema kwamba Daudi sasa akiwa amefichwa, wanataka kumruhusu Yese aondoke, potelea mbali tukose Masihi, lakini sio Daudi. Anauliza, mimi sili sinywi mpaka mumlete huyo.
Biblia inasemaje? Akasema yupo kijana mdogo yuko huko machungani. Akasema kamlete. Anapotoka huko machungani, Daudi anapewa taarifa, unaitwa. Kuna nini? Unaitwa. Anafika anamuona kuna mtu ambaye hamuelewi vizuri kwa sababu amekulia kwenye kuchunga, hata kusikia habari za Samueli haijui. Maandiko yanasema hivi, walipotazamana yeye na Samueli, Samueli alipotazamana pamoja na Daudi, Biblia inasema huyu ndiye Masihi wa Bwana. Unajisikiaje kwa ajili ya Yese? Unajisikiaje kwa ajili ya Yese? Kuna Eliabu kijana wake mkubwa ambaye ndiye mkubwa kwa wengine. Mungu ni Mungu wa ajabu. Mungu anawajua wakubwa, mna baraka zenu. We ng'ang'ana tu, na Mungu anajua na ninyi watu wa katikati mna baraka zenu, na hata ninyi wa malasti born na nyinyi mna baraka zenu. La msingi, Mungu amekupa kuzaliwa nafasi ya kuzaliwa uchagui, lakini kuishi na Mungu unachagua wewe. Kuwatii na kuwaheshimu wazazi wako ni chaguo lako. Watumishi wa Mungu, tunapoliangalia neno hili, maandiko yanasema baada ya hapo akatiwa mafuta. Daudi, wimbo, furaha ikawemwe kwenye nyumba ya Yese. Roho wa Bwana akashuka ndani ya Daudi. Alivyoshuka ndani ya Daudi, maisha yakaanza, baraka na neema zikawa juu yake. Ukisoma vizuri Biblia, akapata neema ya kuwa alikuwa anapiga kinubi nyumbani. Lakini sasa muda mchache ujao, Sauli, sijui Sauli na Daudi walikutanaje, lakini ghafla Daudi akapewa nafasi kwenda ikulu. Akawa anapiga kinubi chake. Anavyopiga kinubi chake, Biblia inasema walipokutana Sauli na Daudi, moyo wa Sauli ukampenda. Lakini baada ya kuupenda moyo, mlango unaofuatia tunakutana Daudi akiwa yuko kwenye vita. Taifa la Israeli liko kwenye vita. Siku 39 kuna ukimya. Hakuna anayeweza kupigana na Goliath. Mimi nikwambie wewe una sifa ya kupigana na Goliath. Kila mtu ana Goliath wake. Usipende kuibia kwa Goliath wa mwingine, usubiri wa kwako. Goliath wako ni nini? Lakini wewe ni mua majitu. Jitu ni Goliath. Daudi baada ya kumuua Goliath alitegemea angelikumbatiwa. Lakini Daudi baada ya kumuua Goliath, chuki ikaanza. Watumishi wa Mungu, hatukuitwa duniani kupendwa. Bahati mbaya wengi mna majeraha ya mbona hawanipendi? Mbona hawakupendi? Nani aliyekuambia kuna kupendwa? Ukiona nakupenda ndio akina Yuda wanakuja wanakukumbatia hivi, wanakukumbatia huko, anataka anakuonyesha kwamba huyu anakukumbatia, kumbe ni ishara ya kuwabonyeza, huyu ndio Masihi. Chuki duniani lazima itaendelea kuwepo, na Bwana huwa anaitumia chuki kuandaa watumishi wake. Bwana huwa anatumia chuki kuwasababisha watu wasonge mbele. Bwana huwa anatumia chuki ya watu kukua kiroho. Bwana huwa anatumia chuki watu kumsogelea Mungu. Bwana huwa anatumia chuki watu kujua ya kwamba nachukiwa na wote, lakini yupo mmoja ambaye atanikaribisha. Chuki, chuki, chuki itaendelea kuwepo. Yesu mwenyewe ambaye ni mwana wa Mungu, nataka nikwambie katika dunia hii, tangu anazaliwa hajawahi kufanya jambo baya. Lakini tunamuona Yesu tangu akiwa mdogo ananusulika kuuawa. Kuzaliwa kwake tu Yesu Bethlehem, maandiko yanasema wakauawa watoto wote wa kiume katika katika eneo lile la Bethlehem. Sio hivyo tu, ukisoma habari zake akaenda Misri akarudi, ukiangalia ndivyo ilivyokuwa. Biblia inasema kama ninyi mngelikuwa ulimwengu, ulimwengu ungeliwapenda walio wake. Chuki. Daudi alikabiliwa na chuki. Lakini sasa tuone neno la Mungu linasemaje. Baada ya hapo Daudi kuna siku akafika akawashinda. Andiko limesema hivi: basi Daudi akamwambia Bwana maneno ya wimbo huu. Kabla siku ya kwanza hakuimba. Siku ya kwanza akamwambia Bwana maneno ya wimbo huu. Siku ile Bwana alipomuokoa mikononi mwa adui zake zote na mkononi mwa Sauli, akasema, Bwana ndiye jabali langu na ngome na mwokozi wangu, naam wangu. Bwana sifiwe. Biblia inamtaja hapa Daudi ana mambo kama 8. Mungu wa Daudi ni nani kwake? Anamtamka Mungu wa Daudi. Daudi huyu Mungu ni nani? Jambo la kwanza tunamuona Daudi anamtamka Bwana kama mwamba, jabali, mwamba au jabali. Neno jabali langu na ngome yangu, jabali na ngome vinataka kufanana, lakini jabali ni mahali pasipotikiswa. Ni mahali ambapo jabali ni mwamba, ni mahali ambapo hapawezi kutikiswa. Jabali na ngome vinakaribiana, lakini jabali linaweza tukasema ni kwamba tunaweza tukaangalia jabali na mwamba vinakaribiana. Ni mahali ambapo ukikimbilia lazima hapatatikisika. Miaka yetu ya zamani ambapo kulikuwa kuna silaha kubwa kama za leo, ukisoma historia mbalimbali utagundua ya kwamba wafalme au watawala vita vikiwa vimewazidi walikimbilia kwenye majabali. Hata hapo Iringa tupo na sehemu moja inaitwa Gangilonga. Pale Gangilonga ni mahali ambapo watu walikuwa wanakimbilia mle. Wakisha kimbilia mle, sasa wanapoongea ule mwangwi wanasema jiwe linaongea. Na mahali pale sio rahisi kukamatika. Ukisoma habari mbalimbali, hata Daudi kwenye, hebu tuangalie kitabu kile cha ni Samueli wa kwanza mlango wa 23. Samueli wa kwanza mstari wa 23 anamtaja Mungu kama jabali. 23. Nitasoma hapo mstari wa 25 mpaka 28. Samueli wa kwanza mlango wa 23 mstari wa 25 mpaka 25 mpaka 28. Nitasoma katika jina la Bwana. Mstari wa 25. Basi Sauli na watu wake wakaenda kumtafuta. Watu wakamwambia Daudi. Basi na kwa hiyo akashuka mpaka mwambani, akakaa nyikani pa Maoni. Naye Sauli alipopata habari akamwinda Daudi nyikani pa Maoni. Sauli akaenda upande huu wa mlima na Daudi na watu wake wakaenda upande huu wa mlima. Naye Daudi akafanya haraka sana kwenda zake kwa hofu ya Sauli, kwa sababu Sauli na watu wake wakamzunguka Daudi na watu wake ili kuwakamata. Lakini akaja mjumbe kwa Sauli kusema, Njoo upesi, kwa kuwa Wafilisti wameishambulia nchi. Basi Sauli akarudi kutoka kumwinda Daudi, akaenda kinyume cha Wafilisti. Kwa hiyo wakapaita mahali pale Sela-Hamalakothi. Naye Daudi akakwea kutoka huko akakaa katika ngome ya Engedi. Bwana asifiwe. Tunaona kwa nini Daudi anaimba Bwana ni jabali. Anachukua, anarudi nyuma jinsi alivyokuwa anawindwa na baba mkwe wake anaitwa Sauli, ambaye pia ni mfalme, mtawala wa nchi ile. Kwenye habari tuliyoisoma hapa, kwa nini anamwita jabali? Unajua kila mtu humuita Mungu kwa kadiri walivyotembea naye. Ukikutana na yule mtu ambaye alikuwa kiwete, ukimwambia Bwana atamuitaje? Akamwambia Bwana muinua viwete. Ukikutana na yule mwanamke aliyekuwa anatoka Naini, mtoto wake amefariki, Bwana akamfufua, utamwambia yule mwanamke mjane, atamwambia Bwana ni ufufuo. Lakini Daudi anasema Bwana ni jabali. Naomba nikushirikishe kwamba Bwana anakwenda kuwa jabali lako. Amekuwa jabali lako siku zilizopita. Amekuwa jabali lako wakati tangu unazaliwa, unavyoishi mpaka umefika hapa. Sasa Daudi, maandiko yanatuambia anamwita Mungu kama jabali. Kwangu mimi Mungu ni jabali, Daudi anasema. Ni wakati ambapo wanawindana na Sauli mwenye aina ya vyombo vyote vya kiutawala. Majeshi ni ya kwake, vyombo vyote vya usalama ni vyake, watemi wakuu wa wilaya wa nyakati zile wote ni wa kwake. Lakini tunamuona anamwinda kijana ambaye hana hata jeshi. Maandiko yanasema ukafika wakati Sauli akaambiwa ya kwamba Daudi yuko huko kwenye majabali huko. Na Sauli akasema huko ndiko nitakakompata. Wakati anaenda, kaenda na kikosi cha watu wa kutosha. Maeneo mengine wanasema alienda na askari 3,000 kwa ajili ya kumwinda Daudi kwenye majabali huko. Anasema mwandishi hapa anazungumza, wakawa wanawindana, wanapowindana, wanawindana, wanawindana. Daudi anajua ananikaribia na Sauli anajua ninamkaribia. Mkamatwa anasema ninakaribiwa. Pata picha, nani mwenye hamasa zaidi? Kila mmoja anasema lazima nikimpata utawala wangu utakuwa salama. Biblia inasema hivi, wakati wanaendelea kutafutana, umebaki muda mchache wa Daudi kukamatwa na Sauli, Mungu kama jabali akajitokeza. Ujumbe ukamfikia Sauli, Sauli, rudi nyuma, Wafilisti wameshavamia mji. Daudi kwenye moyo wake anasema leo sijui kama nitaliona jua, ndio jua langu la mwisho. Watumishi wa Mungu, Mungu awe jabali lako. Mungu awe jabali wa afya yako. Mungu awe jabali wa uchumi wako. Sehemu nyingine mtumishi wa Mungu anaitwa Yeremia anasema nao watapigana na wewe, lakini hili neno lakini liwe neno kwako. Nao watapigana na wewe mwezi ya hii iliyobaki huko. Nao watapigana na wewe katika maeneo mbalimbali. Lakini Bwana anasema nimekutengenezea mji wenye maboma. Bado narudia kusema Mungu ni jabali langu. Bado narudia kusema Bwana ni jabali lako. Bado narudia kusema Bwana ni jabali wa familia na uzao wako. Bado narudia kusema Bwana ni jabali wa uchumi wako. Yeye ni jabali, tuna mahali pa kukimbilia.
Jabali, nikisema jabali, jabali kwa wakati ule, jabali ni mahali pasipopenyeka. Achana leo. Neno jabali leo nakwambia ukikimbilia kwenye majabali, nataka nikueleze usikimbilie kwa watu. Mungu awatengeneze watu kama vyombo tu. Ni kweli Mungu atatumia watu kukuokoa. Ni kweli Mungu atatumia watu kukupigania, lakini watu sio ajenda yako. Bwana ndiye anayewainua watu kusimama na wewe. Bwana ndiye anayeinua watu kusonga mbele na wewe. Jabali. Watumishi wa Mungu, tunaweza tukasema kabisa ya kwamba Daudi anaita jabali au mwamba kwa sababu mwamba ni kitu kigumu kisichoweza kutikisika. Sasa huyu Mungu turudi leo. Daudi, kabla ya Daudi, watu wangapi ambao wanamjua Mungu asiyetikisika? Kasome habari ya Ibrahimu. Tabia ya Mungu huyu tuliye naye ni Mungu ambaye hatikisiki. Wakati wa shida yeye hatikisiki. Wakati wa dhiki zetu yeye bado anabaki kuwa imara. Wakati wa majaribu bado yeye anabaki kuwa Mungu. Daudi anamuita Mungu ni jabali. Hebu uondoke na Mungu mwezi, tunamaliza mwezi huu wa 8. Nafikiri tarehe 1 sijui ni kesho. Kama tarehe 1 ni kesho, wamechelewa. Wamefanyaje? Wamechelewa. Kazini kwako, kwenye familia yako, mtaani pako, kila eneo wamechelewa, kwa sababu tunaingia kwenye mwamba na jabali. Mwezi wa 9 watakaponitafuta, watakapolitafuta kanisa, watakapolitafuta taifa letu, watakapoutafuta uzao wetu, hawataniona, maana yeye aliye jabali yupo katikati ya Daudi na Sauli. Wakati Sauli anaenda na Bwana yuko katikati, kama ilivyokuwa Bwana alivyokuwa katikati ya Wamisri na Waebrania na Waisraeli, ndivyo atakavyokuwa. Watumishi wa Mungu, mimi naomba niseme twende kwa ushindi. Bwana anataka awe jabali langu. Bwana anataka awe jabali la uzao wako. Bwana najua, anasema najua watapigana. Neno watapigana, kaa mkao wa mtu anayekwenda mbinguni. Kaa mkao wa kutengeneza mahusiano yenye nguvu na Mungu wako. Kaa mkao wa kukaa wa mienendo yetu iwe kama vile injili ya Kristo. Tutakwenda kuwa washindi wa kutosha. Asubuhi hii ya leo ninaomba usimame. Simama hapo ulipo. Wakati umesimama hapo ulipo, tuna hizi dakika, tutakuwa ni dakika za kuomba. Bwana yeye amesema na wewe useme kitu kwake. Mara nyingi kwenye ibada hii asubuhi huwa tuombi kwa ajili ya wagonjwa, lakini saa hizi tunakwenda kuiamuru roho ya udhaifu. Adui amekuwa akitumia magonjwa kama sehemu ya kutudhoofisha. Yako magonjwa ambayo ni magonjwa, lakini yako magonjwa ambayo shetani amekusudia kutudhoofisha kupitia magonjwa. Kuwa na muda mwingi wa kuugua kuliko kuwa na muda mwingi wa kuwa mzima. Lakini asubuhi ya leo tuna mahali pa kukimbilia. Kataa. Nizungumze na wewe ambaye unalala usiku na ukiwa katikati ya usiku mpaka unapoteza matumaini kama nitaamka. Bwana aingilie kati vita vyako. Wewe mwenye matatizo yani aina mbalimbali za udhaifu. Kuna udhaifu mwingine ambavyo tumeuhalalisha. Umesema uzee, sikatai, uzee upo. Uzee lazima utatupata. Lakini adui amekuwa anatuletea kuzeeka kabla ya wakati wetu. Asubuhi ya leo kataa roho ya udhaifu.
Roho ya udhaifu hatuihitaji. Roho ya udhaifu itatunyima kwenda kwenye kumtumikia Mungu. Roho ya udhaifu itatuondoa kwenda kwenye makambi. Hivi ukiwa kwenye una udhaifu utaenda kwenye makambi? Roho ya udhaifu itakunyima. Lakini asubuhi ya leo Bwana ni jabali. Tukatae. Peleka kwa wakati mwingine udhaifu mwingine hauji kwako. Wakati mwingine udhaifu unakuja kwa wengine, watu wa nyumbani mwako. Fikiria mtu akitoka huko kijijini au akitoka popote pale akakaa miezi mitatu, nini kinatokea? Wewe ambaye huugui tena unakuwa mgonjwa kuliko anayeugua. Kwa taarifa yako, mgonjwa huwa hawazi kama wanaomuuguza. Mgonjwa kazi yake, mbona hamjaniletea chakula? Mbona hamjaniletea kale ka soda? Yaani leo nilikuwa nahitaji sambusa, leo nakuhitaji naambia, lakini wewe mshali wewe, kule kulikuwa unakula sambusa kweli? Au umekuja kutufanyia? Basi leo asubuhi ya leo, sisemi tusiwauguze, lakini mwenye anayeuguza huwa anakuwa kama mgonjwa kuliko mgonjwa. Hebu tukatae vitu vya namna hii. Tumwambie Mungu tunakuhitaji. Wewe ambaye una tatizo ya uti wa mgongo kwa eneo hili, eneo la katikati ya mgongo, hapo katikati ya mgongo kama kuna vitu vichomi hivi, hebu Mungu asitembelee kwenye mifupa hiyo. Wewe ambaye uko tumboni kuna kama kitu kinatembea, inawezekana ni kweli kuna uvimbe, maana sasa hivi tuna vimbe za aina mbili. Tuna vimbe zinazotokana na dunia yetu jinsi ilivyo, vyakula na kadhalika. Lakini kuna vimbe zingine ni bandia ambazo adui amezileta kama vimbe. Hata ukienda kwenye vipimo wanashangaa. Wakati mwingine kuna unaweza mpaka wakapasua tumbo, wanajilaumu, kwa nini tulimpasua, uvimbe gani huu? Wanaambizana mimi nilivyosoma. Basi Mungu afanye kitu asubuhi ya leo. Inua mkono wako wa kulia juu. Baba yetu na Mungu wetu, ni nani aliye kama wewe? Tazama saa hii na majira haya. Tumetambua adui amefanya biashara ya magonjwa na udhaifu kuwa sehemu yetu ya kutunyamazisha, kutufanya tuache kasi na shauku ya kukutumikia. Tumeinua mikono yetu ishara ya kusema kwako juu kuna msaada. Bwana, neno lako linasema hakika umeyachukua masikitiko yetu, umejitwika huzuni zetu. Adhabu iliyokuwa tuipate sisi juu ya amani yetu, juu ya amani uliichukua wewe, na kwa kupigwa kwako sisi tumepona. Baba Mungu wetu, asubuhi hii na wakati huu ninaileta mikono hii yote. Wajua kile ambacho wanapitia, wajua hali anayokutana nayo. Bwana, wengine wanapitia BP ya kupanda na ya kushuka, wengine wanapitia sukari ya kupanda na ya kushuka, wengine wanapitia vichomi migongoni na kwenye mifupa, wengine wanapitia katika hali ya hofu ya kukabiliana na kifo, hofu ya kifo. Bwana wa mabwana, Mungu wa karibu, ni nani aliye kama wewe? Tazama saa hii Bwana wa majeshi, husika na mkono huu, husika na mkono huu, husika na mkono huu, katika jina la Yesu Kristo. Weka mkono wako pale unapoumwa, kama kuna mahali maalum panapoumwa, kama ni mwili mzima au ni vita katika ulimwengu wa roho, weka kifuani, Bwana ashughulike na wewe. Baba yetu na Mungu wetu, ni asubuhi nyingine njema. Tazama neno lako linasema hakika umeyachukua masikitiko yetu. Na iamuru ajenda na roho za magonjwa, na iamuru ajenda na roho za magonjwa. Ewe mjumbe wa shetani kupitia magonjwa, ewe mjumbe wa shetani kupitia udhaifu, ewe mjumbe wa shetani kupitia udhaifu, neno la Mungu linasema tangu utoto wake Alikuwa akidondoka kwa kifafa. Na sisi asubuhi ya leo, hata yale ambayo adui ameyatenda tangu utoto wetu, magonjwa yaliyokaa muda mrefu, udhaifu uliokaa muda mrefu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Fuatilia mkono huu, fuatilia mkono huu. Chukua magonjwa, chukua udhaifu, chukua magonjwa, chukua udhaifu, chukua magonjwa, chukua udhaifu katika jina la Yesu. Hofu ya kifo, hofu ya kifo, hofu ya kifo, hofu ya kifo, kamba za mauti, mwandishi anasema zilinizunguka, hofu ya kifo ikanitawala. Bwana wa majeshi, na kuamuru, na kuamuru na kukuagiza ewe hofu ya kifo, hofu ya kifo vitandani, hofu ya kifo kupitia ndoto mbalimbali, hofu ya kifo kupitia kukata tamaa, hofu ya kifo kupitia ugonjwa wa muda mrefu, hofu ya kifo kupitia kunong'onezwa na adui, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Nafungua ufahamu, nafungua akili, nafungua kila mateso, nafungua katika jina la Yesu. Tunawaleta mama wajawazito, tunawaleta mama wajawazito, tunaikataa roho ya uharibifu wa mimba, tunaikataa roho ya uharibifu wa mimba, tunaikataa roho ya uharibifu wa mimba. Tunayaleta matumbo yaliyofungwa, tunayaleta matumbo yaliyofungwa katika jina la Yesu. Tunatamka baraka kwa ajili ya wale waliofungwa. Fungua matumbo yao, fungua matumbo yao, fungua matumbo yao. Umesema kwetu hakutakuwa na tasa. Bwana wa majeshi, tunaondoa na kukataa Bwana, waliochelewa kupata watoto wape watoto, waliochelewa kupata watoto wape watoto, maana wewe ni Mungu wetu. Asante kwa sababu wewe ni mwaminifu. Asante kwa sababu wewe ni Mungu wetu. Asante kwa sababu wewe ni utoshelevu wetu. Katika jina la Yesu, wewe ni jabali letu. Wewe ni jabali kwa taifa letu la Tanzania. Wewe ni jabali kwa ajili ya dhehebu letu la EAGT. Wewe ni jabali kwa ajili ya ukoo na familia zetu. Bwana wa majeshi, kwako tunakimbilia.